Niwaambie wakae hata wewe karibu. Haya. Sasa utaangalia vile watakaa. Simama, ulipiga saluti mbeleni na bado hawajafika. Sasa simama waone vile wanafanya. Wewe umewashinda wote kabisa na uko mjanja kabisa. Mbele kabisa. Mko ng'ombe mbili zimeingia. Haya, simama sasa. Haya, usikize vile nitasema. Watoto wa Yerusalemu mwaka mmoja wanaoneanga mimi kwa tumbo, hata sauti kwa tumbo. Wewe unaweza fanya vile anafanya ile mwaka mmoja. Na umeona amepiga saluti haraka hata ameshinda nyinyi. Namba 1 na nusu. Bwana asifiwe watoto wa mami. Nafurahi sana kuwaona Mary saa hii ako kwa boma la Daudi anangoja kuingia kwa ng'ombe. Akiingia pahali wanamwambia nyumba zimejaa. Wanakula michele na yeye ako na njaa tu, pesa na muuma. Kifika tu jioni ataenda kwa ng'ombe zitamsongea. Akizaa ndio atajua he Daudi he wane. Watoto muache mambo. Dunia muache mambo. Dunia Mwokozi Yesu. Mwokozi Yesu.
Maandamano Yesu akatupitiza, ya korona Yesu akatupitiza, ametufikiza siku ya leo. Kuifuka si rahisi, ni nusu matakika, lakini ni mwaka. Wale wataiona ni wachache. Utaiona Sauli Mungu anapenda, bila Mungu huwezi kuiona. Bibi ya profesa umekuja na profesa eh? Kuja mtoto wa mami. Hapa mimi niliitwa na nikapandwa nikapaliliwa, si pahali pa kuingia na si pahali pa kujiinua. Mtoto wa mami, nilistuka sana we kurudi nyuma, nilistuka sana manake mwanangu nilisomesa profesa kumaliza, nikamwambia kwenda utafute bibi, akakutafuta mtoto. Ukakuja mtoto wa kwanza kuzaa ilikuwa ngumu sana. Ulimaliza naye masiku ngapi ndio kazaa? Kama nauma siku 3 kama nauma. Ikaonekana mtoto anatokea kwa mdomo badala ya atokee huku. Mtoto mimi ndio nilishika simu nikaambia Wanjiru, huyu ni bibi ya kijana wa Ani ule aliwawa na Wanjiru pamoja, ni bibi ya kijana. Ana kiwawa, msichana alikataa kanisa, akatoa kijana kwa kanisa. Hata matanga ya Ani nikiwa nimeenda kuchukua ile maiti mbili, Ana aliwawa na msichana yake pamoja, hakusongea. Nilimchukua na nguvu, nikamwambia unawezaje kukosa kusonga kwa maiti, kwa mwili ya mama ya Bwana, na ndiye alikuzalia Bwana, na ndiye alifanya uolewe na mimi. Nikakwambia ukaa ukijua uko pale Sauli ya Ana, Ana akikosekana utakosa Bwana. Mtoto nilikuforce mpaka ukaenda kwa ile mwili. Mtoto ulienda na ukaenda. Mtoto kachukua mtoto ule umeita mimi, nilikwambia utazaa Sinaida. Nikwambia utazaa Sinaida na nani? Hujaita Leona. Umeita tu majina yako. Pamoja na kunidharau, uko wapi saa hii? Si uko hapa? Uko wapi? Mwana mimi siringi wangu. Mwana mimi nilitumwa. Nikapigwa nikaiba. Nikaambiwa watakuchezea. Lakini kile umemeza watakuwa wakirudi na makoti. Mtoto huko na kazi. Mtoto nikasema profesa afunguliwe kazi. Nikaambia profesa akufungulie yako. Mtoto kufunguliwa kazi, ulienda ukajenga nyumbani kwenu, ukanunua shamba kwenu, utaki hii kanisa, ukaweka watoto marasta, waleti kanisa. Na ile kazi mimi ndio nilileta. Hiyo kazi inaleta pesa ngapi kwa mchana? Si 30,000. Ile kazi inaleta 200,000 kwa mchana. Na mtoto hiyo yote uliona sauli ya mimi. Wale watu walikuwa wana chochote, uliza hii wasiriki. Ana akikuja Bwana alikuwa amemtupa. Nikamchukua na watoto wote. Nikasomesa kina Wanjiru wote. Profesa nikasomesa. Alikaa kwa nyumba hapa. Ndio nilimkombolea nyumba kwa ploti ya kila ule mtoto. Nikilipa. Mtoto nikafungulia kazi hiyo. Ukaolewa nikasema ufunguliwe. Unaona 200 kwa siku, ukaona mami si kitu. Ukadharau hii maombi, tunaombea kwa matope, mama yao ni wa urongo, ni kama mganga. Mimi si mganga. Mganga pati yangu mtu pesa yake, mganga funguliangi mtu kazi.
Leangi watoto, ana alitupwa na watoto, nikawalea wote kina Wanjiru mpaka daktari. Nikawasomesa wote daktari, nikampa udaktari mpaka bwana ya daktari nikasomesa. Mtoto umekujia kwa pesa, nikakwambia mtoto hapa utakaa, mtoto nikakulinda, nikakushikilia, nikaambia profesa huyu ndio atakaa. Mtoto lidharau. Jerusalemu kazi ile mama amenipa na inaleta 200 kwa siku. Akitaka kujenga nyumba anaita mami, anamwambia omba, sichukuangi pesa. Tangu niokoe hii watu. Anjira alikuwa anapata milioni 1 kwa siku, wewe 200 kwa siku, profesa 300 kwa siku ama 400. Usiangalie pesa, angalia lile mami alitumwa kutoa watu. Mtoto, boma lenu lilikuwa limelemewa, mtoto wangu limelemewa mpaka umaskini yote imeingia. Mtoto, niliambia profesa huyu mtoto afunguliwe kazi yake ainue boma. Mtoto kainua boma, mtoto kanunua shamba kwenu, kapeleka profesa kwenu. Mimi sikukataa, ni bwana yako. Nilisema tu ukumbuke kanisa. Mimi ni maskini, lakini mimi ni maskini Sauli. Mali yangu nakula na watu, mali yangu napatia Yesu, na ndio niliimba mali yangu Bwana Yesu mimi naiweka msalabani. Baba yangu Bwana Yesu mimi. Kila kitu mimi nikiwapokea, nilisema umaskini yenu nitamaliza na Mungu wangu. Na mimi hata nikifaa viraka nitakuwa na history. Mwanangu, tangu nifungulie profesa kazi Wanjiru, hata sikukuu umeniona. Kwa nini nisikuje na nimefungua kazi naleta mamilioni kwa siku? Na mhubiri mwingine hapo ndiye angekaa, hapo ndiye angeomba vitu, hapo ndiye angekuja. Nimekuja hata siku moja? Siwezi. Nikimaliza kazi naachia Yesu wangu. Nani amebebako maji kwa wasiriki? Mpatie maji. Haya. Mtoto kasahau Mungu wa mami ndiye anafanya kila kitu. Mtoto, watoto taki wakuje kanisa. Hata wale wasichana wakikosa kuja kanisa. Wewe ani alikuacha kwa boma, mimi na tukakujenga. Mtoto boma ukafanya kanisa. Nataka ile ijafunua. Shika baba. Niliwapatia, walikuwa wamekupatia kule. Shika kule. Siendangi kwa mshiriki. Nikisha fungulia mshiriki biashara, najuanga biashara gani itainua huyu mshiriki. Mtoto mmenunua mashamba. Umenionako nikikuja? Saa hii ambia washiriki walinunua shamba ya eka ngapi? Eka 5. Ulinionako? Ukapanga washiriki kwenyu, ukajenga misuli. Mimi nilitaka jenge kwenyu, ujijenge, jenge nyumba yako, lakini Mungu wa mami kule alikutoa, usisahau. Kwenyu wewe ndio umeolewa. Kwenyu wewe ndio umeinua. Hakuna mtu akuinua pale. Wewe iko Yerusalemu, yule mama umeinua. Mtoto ulinidharau. Mtoto picha zangu katoa. Mtoto mavazi yangu katoa. Hata nashangaa umetoka wapi ndio kachukua hii. Na nikasema, niliimba, na wewe mama ukiwa uko usilie, shida zako Mungu anajua mami, atawachukue muda gani? Ninajua Yesu atatenda. Wale wasichana wako wapi?
Rasta kwa nini? Ulikuwa na rasta, hakuna kile ilikusaidia. Mimi ndio nilikutambua. Nikasema olewe na nikasema utatangulia watoto wasichana ngapi? Mbili. Ulitangulia ngapi? Wawili. Kwa hivyo sina kipawa. Na nilitembea nilitambua kama hujapata mimba. Nikaambia profesa, t-shirt ndio hii, saa ndio hii. Nendeni kwa kitanda leo, mtapata Sinaida, mkapata. Mtapata Lona, mkapata. Nimetoa hiyo majina yote. Pole mtoto wangu. Jerusalem si kanisa hilo nafikiria. Si kanisa ya kunywa chai, si kanisa ya kuvulia kwa mdomo, ni kanisa ya kutabiri na kuponya na kutembeza viwete. Viwete wametembea. Na ni kanisa ya kuokoa kabila zote. Na ina ukoo, inaitwanga Jerusalem Clan. Jerusalem ukoo. Mtoto mpaka umekaa miaka ngapi kama ingii Jerusalem? Mpaka umekaa. Na ujue kijana wa Jerusalemu, ukimtoa Jerusalemu anakuchezea chini ya maji. Anajua tu huyu hataki mami, si bibi. Akikuchezea chini ya maji hivi anaoa. Akioa anakutoroka. Na akikutoroka hawezi onekana Jerusalemu. Anajua tu nikienda mami atanipiga na arudishe huyu bibi. Na atuweke ndani na bibi mdogo. Mjerusalemu hawaangi bibi ya pili. Na twanga napeleka rumande. Mjerusalemu ni bibi moja. Kwa kama anakosa mali waniambie. Mtoto saa hii unashika pesa zako kwa siku 100,000. Jerusalemu hutaki. Hutaki kusikia mami. Picha zangu hutaki kuona. Nyimbo zangu hutaki kusikia zikiimba. Na mimi ndio nilikuokoa boma yenu muole wangu. Boma yenu ba mtoto alikuwa masikini. Boma yenu iko na majini. Majini inamaliza watu. Mtoto kisaa tu mtoto kama nakwama, baba yako akapata ajali, akakufa saa hiyo ndugu ya baba yako ndio mtoto akatoka kwa tumbo. Hii yote ni Mungu wa mami. Wewe ungekufa, ulikuwa umekufa kabisa kabisa kabisa. Mimi kuongea tu kumaliza, mtoto kutupatikana kutoka kwako, baba yako akapata ajali, ndugu ya baba akakufa saa hiyo. Ile majini mimi ndio nafaa nitoe. Ile majini unafaa utoke ndani. Ile mambo ya ukoo wachana nayo. Yesu ndio ukoo. Wale walirudi, angalia Mariamu saa hii ataitwa Mariamu, ataitwa Bikira Maria, na ataitwa mama wa Yesu, mama Yesu. Hata wewe toka kwa damu ya ukoo, penda baba yako, penda mama yako. Lakini Yesu aliwaambia hawa naona ndio ndugu yangu. Lakini kiroho, patia Mungu roho, uingize boma lenu limefarakana, boma lenu limepata kisirani. Tena unaenda, Mungu ananiambia mpaka unafanya urembo. Kwa Bwana. Sauli, mimi naona hujanieleza chochote, sijaona bwana yako, mimi naona mmefarakana. Naona hata mlali pamoja. Wewe chezea Mungu wa mami. Simcheze mami wa Mungu. Simcheze mami wa Mungu. Utakuja pata. Sasa umekuja namna gani? Sauli, sioni bwana yako. Ulidharau mimi. Ukasema wanaombewa na kamama kakusoma, kakofane. Kafane ndio kamefanywa hesabu zile pesa, upate shamba, upate kila kitu, hizi nguo katupa, umerudisha kwa mwili. Hapa kuchezewangu. Kama ulichezea Katoliki hapa hapana. Kama ulichezea divai hapa hapana. Hapa ni kanisa inaongozwa na Roho Mtakatifu na kutabiri na kunyorosa. Na lazima utarudi. Wakati umerudi, umenikuta nikiwa vile niko ama nimechange? Vile nilikuwa. Na ngoja tu wewe. Ukirudi nyuma sio mami. Ulidanganywa. Umesururu umeenda kwa kanisa ingine kwa wahubiri wengine waombaji. Umepeleka pesa huko, sio pesa ungeletea tu hii vijana wangu hawana kazi wa kule. Sauli mamidi ameleta kazi. Umesibiza huko maelfu, hakuna kitu umepata. Imebidi tu here Jerusalem Church of Christ. Si mimi ni manamba, kiongozi ni Yesu.
Sasa umerudi nikusaidie nini? Urudi kwa Bwana, urudi pamoja ama namna gani? Ama ni nini? Sauli, mimi naona ukiwacha Yesu nyumba umekosa. Umalaya nilifanya, kuringa niliringa, na pesa nilihesabu, na yote ikawa bure. Kuringa niliringa, umalaya nilifanya, umalaya nilifanya, na yote ikawa bure. Mimi sikusoma, mimi sina kitu, lakini nanunulianga washiriki. Wakati Yesu alinibariki nilinunua magari 300, mabasi, mapika mpaka kakari kadogo. Lakini wakati Yesu aliongea na mimi, niligawia washiriki yote. Nikasema hata mimi nitembee na miguu nione vile watu wanapatanga shida. Na wakati nilitembea na miguu nikiongea na raia, yani nilitaka kwa gari driver atachoka na mimi, na gari itachoka sema dru dru, ati naongea na watu. Nikaona niwe free of charge, nitembee na miguu, nikitaka kuongea na nyinyi masaa 5 niongee. Washiriki wangu walinipatia magari, sasa wako na mabasi na kila kitu. Washiriki wangu nikafungua kampuni wakati Yesu alinibariki kutoka kwa umedi. Kaa usichoke, kaa chini hapa. Nikafungua kampuni ilikuwa inaitwa Tofra, nikaandika washiriki ni 8,000. Nikawa na kampuni ya mishumaa, kampuni ya manguo, kampuni ya mafuta, kampuni ya oil, diesel, kampuni ya mafuta ya taa, kampuni ya masabuni. Nilitengenezanga masabuni ya miti, maboksi. Washiriki niliwapatianga boksi moja miti ikiwa ndani ngapi? Moja simame akuja sema. Sema tunasimulia vile tutasimulia na mwaka ujao. Mwaka ujao Yesu ako na sisi na atakuwa na sisi. Ya biashara. Simama hapa, niliwapatianga boksi ngapi? Sabuni ya miti. Haya viroboto. Nikamwaga, mmetajirika mpaka mmesahau, pole. Hata nyinyi mtakuja kukumbuka vile huyu amekumbuka. Sijampigia simu. Ako mbele yangu bila kutarajia. Apenda sipende amekaa kwa kajinga. Apenda sipende amekaa mbele ya kaji. Viroboto. Nilikuwa nalete viroboto na wagawia washiriki viroboto. Viroboto niligawanga na nguo ngapi? Kiroboto moja. Kuja useme. Sabuni kama hutasema na umetajirika, Sauli ya biashara nimekufungulia, utarudi vile ulikuwa. Ukuje vizuri na mimi. Mami ifai kufanyiwe vitu utosahau. Nilikuanga nguo ndani ngapi?
300 mami.
Nawapatia. Mnauza, nakwambia ile iko 300, sitaki muwe maskini, uza na mimi nitakuwa nikilete. Nalete na do nawapatia. Washiriki umaskini ikae. Wengine nikawaambia hiyo kampuni ilikuwa inaleta milioni 3 kwa siku. Wengine nikawaambia wale hawana mashamba nitawakombolea mashamba na nitawafundisha kulima.
Kawakimbiza kotini. Na ni washiriki gani wako na njaa hapa? Gani? Haya, wale nimenunulia mashamba. Najua wengine wameenda nyumbani Christmas. Wale nimenunulia mashamba pale. Nikawaambia wakati niliwekwa ndani miaka 3, lawyer ule alinunuliwa na makanisa. Alisema, sasa wewe una kwenu na una mama na baba na umefungwa kwa boksi. Sasa ukitoka hapo utaenda wapi? Sasa nikasahau niko mbele ya koti. Nilianza, shida zangu nitapeleka. Jaji akaniambia mama, nilikuwa najua kile nafanya. Lawyer amesimama kwani. Shida zangu nitapeleka Jerusalem. Shida zangu zote. Shida zangu zote. Shida zangu zote. Hata hakuna pembe.
Nenda kwanza, utakuja kutoa shukrani. Ona vile wamenona, ona wanakaa kama wabibi wa Wakunywa, hakuna kukonda. Hata adui yapinge, shetani toka mbele, toka mbele yangu. Ni Yesu alituma mami. Hao ni wanaume wale nimenunulia mashamba wote, na wamama pia. Hao wamezunguka ni wale nimenunulia mashamba. Singetuma waziki wangu wakae kama malaya, wakae kama kwa vioski, wakae kama wasio. Wokovu ni matendo. Mtoto ametamete kujia pande hii, kujia na laini. Nilitumwa niwafalishe, niwalishe, niwanyweshe, niwape neno. Sasa hata nikikupatia wa Yerusalemu hawatakaa kwako. Sauli hawaombi sadaka, kila kitu ni bure. Sasa ukisimama kusema ati yetolea Mungu hutawaona. Hata mmoja hutaona. Ehe. Hapo stand there. Hapo hapo hapo. Mambo ya matawi ni mimi niliwafundisha. Sasa wakienda kwa njia watu wanasema waganga sasa wanatoka kanisa. Na hiyo inasema sisi ni watu wa amani. Kwanza mtu ya Daudi sasa wacha tu watatoa Yesu wakienda sasa. Bwana. Unajua hizi ni mama nimeshikia wanaume. Hizi ni mama ukitoa hata kilo hizi kwa tumbo. Utaruka mtu. Ni manitu ni anaweza. Hao wote nimewanunulia mashamba. Sasa utasema nini? Ukiongea mbele ya mshirika Matoleo wako nayo. Jerusalemu hakuna yule ako na stress, shamba ako nayo, watoto nasomesha, nyumba nalipa, nakonda, lakini vile tena imenona, Yesu ndani yangu amenona. Kabila gani wewe?
Mimi ni Mkisii. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni Mkisii kutoka Bugirango Maati.
Mwambie nimekununulia shamba eka ngapi?
Mami alinunulia shamba eka 3 kutoka
Nimenunua Ruai. Ukipenda kwenyu na kupelekea na kwambia utafute kwenyu. Na ukisikia kae kitauni kama mami na kutafutia kitauni. Ile naweza. Ruai nilinunua huko shamba eka milioni 3. Nikaambiwa washiriki wale wanataka kunifuata Ruai waseme. Kila washiriki wote nimepanga, wale wanataka Ruai, wale wanataka Kisii kwao, yani pale unataka. Na ninalima. Nikisha lima mahindi yangu nikipata gunia milioni 300. Milioni 200 ni ya kununulia washiriki shamba, kuwalipia nyumba, kuwasomesea watoto. Ile milioni nyingine ni ya kulima tena. Mpaka watu wanashindwa huyu mama anakuangaje. Si mimi natoka jasho, nakubali kuseeka, nakubali kuchoka. Toka jasho uone. Nataka watu wakikufa wote watakula nini? Bane. Haya.
Asifiwe watoto wa mami. Mami wa mami washindwe. Mami akaninunulia shamba eka 3, akanijengea tunyumba mahali napata kitu nakula. Mami, ukuja kwangu mami, hata Wakisii wanashangaa. Mami.
Hakikisi.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Ah, Nyasaye wa mami no monene. Abakusibaje kuoneka bakukumya. Bakukumya mami. Unakwamalile nyumba na Ah, hey, wanashangaa.
Wanashangaa. Na walikuwa wanamalizia watoto kwao.
Kabisa.
Alikuja watoto wanamalizwa. Nikamwambia wewe, nakwambia utarudi huko. Huko nitanunua kwingine. Ruai.
Amen.
Watoto Ruai.
Mami.
Nikamjengea nyumba ya kodisha. Nikamwambia usiniulize pesa tena. Hivyo anakulia hapo pesa.
Amen mami. Nyasaye.
Kabila gani?
Mimi ni Mkikuyu mami. Mimi mami yangu siwezi hesabu. Iko zaidi. Iko zaidi.
Majambazi 20 ya bunduki.
Na zaidi. Iko zaidi na zaidi mami.
Nikanunulia shamba Kasarani.
Kabisa mami.
Nikanunulia mapikipiki.
Kabisa mami.
Nikawapatia gari moja yangu.
Kabisa mami. Asante kabisa mami.
Tuk tuk. Mama amenona, polisi hawakuji.
Ona nginya na guoko mami ũguo. Asante mami, ubarikiwe.
Ujenge, halafu nikupatie kilo nataka. Lakini ushuhuda yangu haiwezi simamisha. Kwenyu nikija siwezi kaa. Huyo ni mkubwa wa Africa B, Lidini Elijah. Atakaa chini ya sheria ya Yerusalemu. Wakwao wanatokanga usiku, utakaa nitakufanyia vile unataka na vile ulikuja nikulipie nyumba, chakula. Huyo mkubwa wa Elijah naongoza makanisa 30 na Nairobi yote, na mimi ndio namlipianga nyumba, chakula, na mimi sikataingi kanisa ingine. Kwa hivyo atatulia vile nimekuja kwako, hata kwako nitakuja. Wakati niliokoka nilisomea Afrika ni wote kanzu, Jeshi la Wokovu kanzu, PH kanzu, Divine kanzu, Bethlehem kanzu, ndio nikaanza kuhubiri. Kwa hivyo tulia hapo, ungekuwa mzuri, ungekuwa unasoma, unatulia hapo. Kama kamzee kanakuja, kaambie leo niliendako kanisa ingine, kitu haitapaki hapa, haitaoza ama aje. Ikhala mwana atatuharakisha aje? Na kwao wanatokanga usiku. Hata sisi sikia. Aha, kabila
Msamia mami. Nashukuru Mungu wa mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mi nashukuru maombi ya mami imetuponya. Mami siwezi kuhesabu. Umeninunulia shamba. Mami nimejenga nyumba. Mami tumelea.
tangu wazaliwe kwa boma yao wasichana 7 walikuja hawajaolewa na wamezeeka sasa naona. Nikamwambia sasa kuna njia ingine, nitawanunulia shamba.
Asante.
Nitajengea mama yenu.
Asante.
Nitawajengea.
Asante.
Nitasomesha watoto wenu.
Asante.
Watoto nimesomesha wamemaliza university.
Asante.
Sasa kutekwa wajaolewa ngo wata.
Asante mami. Mami asante. Tunashukuru kabisa mami. Umejenga nyumba, umenunua shamba, tumejenga nyumba, tumesomesha watoto. Mami wa mwisho amefanya 8 mwaka hii
Ndio.
Walikuwa wanatupa kwa pipa.
Asante mami.
Narokota, nalete napiga hao.
Asante, nashukuru.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena.
Bila
Mimi ni Mkisii. Mami nakushukuru, umenifanyia mengi. Mashamba ni mengi, nakushukuru mami, hata umenijengea.
Nikanisomesha watoto. Alikuwa wasimu wa miaka 25, tasa ya miaka 25.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni Muria kutoka Mangari. Mami ameninunulia shamba, akanijengea na akanipeleka kazi. Mami uendelee.
Bila nanona.
Niko sawa mami.
Tabu yangu nitapeleka Jerusalem. Tabu yangu yote.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi nashukuru Mungu, mami alinipeleka kazi, ameninunulia shamba, amepeleka mtoto wangu kwa jeshi. Nashukuru mami, uendelee.
Sasa mkijana ule nimesomesa wake, walimchekeleanga ati bwana alikufa, aolewi, afanyi nini. Vijana nimepeleka mmoja ni left coming. Na yeye mwenyewe nimepeleka kazi kwa kama Naivasha ya maua, yeye ni manager director na hajawahi soma.
Asante mami.
Nikamwambia kizungu akija, namwambia yes no good. Akikuuliza what is that, namwambia English of Kenya. Alafu utakaa tu ati mimi hata siwezi kufa.
Asante mami.
Hata siwezi kufa bila bibi ati sijasoma. Mimi naenda tu nasimama natongoza mwalimu wetu vizuri. Namwambia sasa unaweza nionyesha shule nyingine nilikuwa natafuta. Na sitaki shule, nataka ule headmistress. Ananiambia, namwambia kabla hujaonyesha kunywa kasoda kidogo. Na nimekopa nguo. Siwezi kufa kama niko na kitu mzuri, nikufa ati nisikusoma na oa headmistress. Namwambia unaona ile korongo naona pale ng'ambo ni yetu. Isipokuwa juzi iko na kesi kidogo, kwa minister anataka kutunyang'anya. Mungu sikatai. Mungu anajua anataka maisha. Anajua anataka maisha. Tunataka kunyang'anywa, lakini unasikia tu msichana anakuambia hiyo si kitu. Unamwambia ulipata maisha? Hapana. Na mimi sasa huko ninafanya kazi Mombasa, nimekuja likizo, unaweza kunitembelea na ninacheka vizuri, niko smart, kitu yangu smart, nikose kuwa mwalimu ati nisijasoma, ati niko maskini, kwenda huko taoa mtu mzuri. Yes, Mungu amenipa mdomo. Msichana akanitembelea, namwambia mimi naona long time sitaki, nataka tuendelee. Anakuja, mimi nimekopa nguo, nakaa naambia mwenye nguo ngoja nikaeko nayo kidogo. Naenda naomba mwingine, namwambia naenda safari, anaona pale ingine, naomba mwingine, hii ingine narudisha. Tukifika sana namwambia naenda kesi ya ile nyumba yetu. Nakaa kwa nyumba namwambia, uliona siku ile nilikuja kutafuta, nimefutwa kazi. Na unajua mapenzi ilikuwa kubwa, na kaniambia usijali, nafanya kazi, tutaishi. Sikuwa na kazi, tutaishi na huyo bibi, atanilinda vizuri, naweka mimba ingine. Akijuanga ile nyumba si yetu, namwambia ninyang'anywe. Tunakaa tunaishi na hiyo, nakaa na yana, tunakula, tunazaa watoto wanakuwa walimu. Siwezi kufa bila bibi, ati sina kazi. Mimi jinga kabisa.
Asante. Mami, kizungu ilikuja, nasoma oda, wakashangaa. Mimi ndo nasomea oda, ndio maua inapakiwa inaenda ng'ambo. Asante.
Yeye ni manager, anaweza kufuta na kunini.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Maadui wa mami washindwe. Wanaojaribu imani ya mami washindwe. Wanaotafuta katika maisha yake washindwe.
Naye alikuwa amechelewa kuoa, olewi. Na kweli sura ingeolewa hapa, nakaa kama mwanaume. Anakaa kama mwanaume bane. Bane mwabo papa huo ni wa walifanana kwa baba yako.
Hata sijui mami.
Bane unaweza fikiria hapo pengine ndio petri chache. Sura ya kuchachiza petri hakuna hapa.
Yerusalemu tu mami imeniponya.
Nikaenda kuhubiri huko. Hii akanifuata. Akasema iko nini? Kwetu hatuolewangi. Nikamwambia mwanamuolewangi. Na mimi nimebeba Yesu anaoa watu. Nikaomba.
Nikamwambia picha yangu ndio hii. Enda tu, wewe wacha kusumbua. Akakutana na mwanaume. Wakapendana. Wakazaa na sura mbaya hii. Kuzaa sura ikakuja mzuri ya wanaume ikapotea. Bwana mnapigianga Mungu.
Asante mami, umenitoa mbali mami.
Wasichana. Nikajenga. Bwana alikuwa masikini, wakanikutana. Nikajenga plot, kila kitu. Sura imekuja kwenda. Kabila.
Asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami.
Sema kabila ukipita ingine nitasema.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni Kabarasi kutoka Kitale. Mami, nakushukuru tulikuja hapa hatukuwa na kitu. Ukapea bwana yangu kazi. Mtoto yangu mkubwa alikuwa mgonjwa, Mungu akamponyesha.
Alileta mtoto azma na bwana yake alizaliwa kwa boma. Wajomba akataka akaanza kumfukuza. Wakaambiwa enda Kawangware, nikamwambia mtaishi na mimi. Nikapatia bwana kazi kwa Kenya Army. Nikamwambia mkubwa wa Kenya Army nipatie, usiweke tu vyombo. Nikamwambia kigusa kuosha vyombo. Nikamwambia mkubwa wa Kenya Army watu wangu mwanamke. Nikamwambia mkubwa wa mfundishe ndege aendeshe mtu wa 77. Sasa ni pilot yeye ndiye anaendesha rais wa mama.
Mami, hata saa hii president alisema anamtaka mami, wamekushukuru mami.
Aendeshe Kenya. Mtu wa 7 wajomba wale alimfukuza ungo, wanampigia makoti. Shamba nikanunua eka 50.
Ndio mami.
Na watoto nikasomeza.
Nakurudisha shukrani mami.
Na nyinyi mlikuwa mnaambiwa mimi ni mtoto mdogo msikuje kuombewa. Nikamwambia usiangalie, Yesu ako ndani yangu. Ona vile umenona.
Asante mami.
Haraka.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni Mkamba kutoka Mwingi, mami ameninunulia shamba eka 4.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Kampala, Uganda. Mami, umenunulia shamba, umenisomeshea watoto na kushukuru Mungu akulinde.
Nimemnunulia eka 100 Saudi, bei ya huko ni nzuri.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni Mkisa kutoka Khwisero. Mami amenisomeshea watoto, hata mama yeye amemaliza college, amepeleka mzee wangu.
Kazi, shamba nikanunua. Mwana, nyumba nikajenga.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni Mganda, nilikuwa nimeolewa nikafukuzwa na saa tu wasichana peke yake, lakini mami akanichukua akaninunulia eka.
Kaja nikiwa na miaka 8 nikiomba, kamnunulia eka moja. Nikasomea.
Bwana asifiwe watoto wa mami.
Naye Bwana alimpeleka yeye kwa mganga asai. Kama Bwana ako kwa sitting, mganga analala na yeye. Sasa Bwana akakuja akasema hapo, nikamwambia wewe usirudishe huyu kwa mganga, mganga analalanga na yeye ukienda. Akamwambia kumbe vile unanyamazanga kwa bedroom unakuanga
Kweli mami umenitoa mbali, maombi yako umenisaidia mami, umenibaia shamba eka 6 mami, umenijengea watoto wangu mami wana.
Uganda kutoka Kampala.
Shukrani ya pili mami, mtoto wangu alikuwa ameshikwa, maombi yako ya Jumapili imefanya kazi mami, imefanya kazi. Nilienda huko mami, wakaona hii t-shirt na hii nini yako hii passport mami. Watoto wote, watu wote wafungwa wote walitolewa kwa jela. Wakasema tokeni nyinyi wote muende tufunge jela. Nashukuru sana maombi yako, endelee mami. Asante mami kuniombea.
Nilimwambia ufae hii Sauli mtoto alishikwa kwa sijui nini.
Aliambiwa ameiba masini 7 mami.
Uende hii, uende kwa koti. Jaji kumuona akasema na ule mama uko na kesi hapa? Akasema ndio. Hii watu waletwangi kotini. Mnataka hii koti ichomeke? Mtoto wako ni gani? Akaita. Walifungwa wangapi? Mama huyu alipita aseme wale wafungwa wote. Akaambiwa grupu ile ilikuwa na mtoto wa mami, tokeni nje, mnaachiliwa, msirudie makosa. Wakarudi.
Endelee mami, endelee mami. Waendelee wafungwa wote, maombi yako endelee. Mami wetu aendelee. Watu wa mami washindwe. Mami wetu aendelee kabisa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mami aliniokoa kutoka Kikuyu, mami nashukuru. Umenisomeshea watoto mami.
Huyu alichoma picha zangu. Bwana yake alikuja kushiriki hapa akiwa maskini, tukamnunulia shamba Eastleigh. Huyu kupata picha yangu ni safi kwa ukuta, akararua, akasema unalete muhindi hapa kufanya nini? Akaruka kichwa. Kuruka kichwa alikuwa tasa tena. Nikasamee, wazimu ikaenda, tasa ikaenda, kazaa. Mkikuyu.
Kutoka Murang'a mami, nashukuru sana mami, uendelee.
Asante. Sasa wengine mtasema siku nyingine huyu.
Asifiwe watoto wa mami.
Mimi ni Mkamba kutoka Kampala. Mami aliniokoa kwa umalaya na ameninunulia shamba eka 2. Mami huyu.
Nilipiga, nilitoka nenda Majengo, nikapiga akiwa kwa kilabu ya Majengo, nikatoa. Ona vile alikuwa anacheza. Sinaonyesha exam. Hii masaa nakosa, kesho ndio tuko sawa. Mtoto wa mami kesho ukifikiri utaengo. Kesho ni siku ya kuzaliwa nataka One vile nilikuta akicheza kwa ba. Ule anapendanga wanawake ni ule kwenda chezea kabisa. Si mshiriki huyo. Huyo bado hajaokoka, nilimuona na amesimama kwa baa ingine pale. Nikaona chezea ule. Ule. Pale mtoto ako nguo ya yellow. Huyo ndiye anapenda mama, ni mshiriki wa Joera ule. Mshiriki wa Joera hapo. Wakikaa. So naona anapenda mama, so naona naangalia. Kabila gani?
Mkikuyu kutoka Murang'a mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi nashukuru mami kwenye umenitoa, umenitoa.
Bwana alikuwa jambazi ya bunduki. Naye taza. Nikamwambia utazaa vijana. Nikanunulia shamba. Nikampelekea mlango ya nyuma kwa walimu. Nikamwambia usemange tu 1 2 3. Kwa maana nitasema yeye hajaelewa, kizungu ni mingi. Usomese ma me mi mo itakuzinda. Hata napeleka course. Saini head mistress wa shule tatu, shule 10, shule 10, mtu wa standard 6.
Asante mami, Mungu akubariki.
Kiwa Mkikuyu
Kutoka Murang'a mami.
sisi hatujali.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Adui washindwe. Washindwe. Mimi Mganda kutoka Kampala. Nashukuru mami alininunulia shamba eka 3. Na sasa mami naomba unisaidie nipate pesa ingine nikajenga.
Kajenga. Sasa hii sura nani angeoa saa hii? Waganda ati na nyinyi mko na dawa. Nani angeoa? Sasa kama si mamia hii Waganda nani angeoa?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mami mimi Mkikuyu kutoka Kiambu. Mami ameninunulia shamba eka 3 huko Kiambu.
Bwana alimtupa. Nikamwambia nitachukua watoto wote na wewe. Ona kanakaa kama malaika. Na wale wana mabwana, wale wako na mabwana wameparara mami, utafikiri walichomwa usiku. Wako na stress. Sisi ona bane. Bwana. Kama si Yesu kweli. Kwetu ni siku. Tutasema siku mbili. Haleluya. Mtoto wangu Mkiriama. Mkiriama mama. Huyo ni manager director Mkamba. Bwana alimfukuza, amempa ukimwi, akaja ameoza. Nikapeleka hospitali, nikampeleka kazi. Ni manager director kampuni ya Land Steelers na imefanya miaka 25 na bado ako pale anaandika, anaongoza watu 7,000. Bwana amerudi na bibi yule alioa amekuta nimemjengea maploti, nimefanya nini? Mwana koroga kikamba.
Asante mami, Mungu akulinde mami. Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Nashukuru Mungu wa mami kwa kutuletea mami. Mami ukanijengea mami, ukanunulia mashamba mami,
Mtoto wake sasa nimepeleka Uganda, ndiye ambassador wa Uganda. Bwana amenyamaza. Walikuwa wamemtupa.
Asante mami, Mungu akulinde usiku na mchana mami.
Kamba kutoka
Matu, mtoto wa mami Mkamba kutoka Matu.
uko na kijana hapo, waonyeshe. Nimefanya kazi. Hata ukinitusi I don't care. Kazi nimeswaga bila kuangalia kabila. Jambazi kazi, mlevi kazi, anawacha ulevi. Mtu anaiba sababu ya kukosa, analewa sababu ya kukosa mawaidha.
Na akipata mawaidha shida kama hiyo, huwezi kuwa na akili mpaka upate stress. Na akijengwa vizuri, huyo atapona. Mtoto ule naona naruka pale alikuwa kushinda huyu, na amepona saa hii, ako sawa, ni wengi, atakuwa sawa. Na si saa hii Yesu wangu atafanya kazi mpaka utupu kule ulitembea. Ndio huyu, ndio huyu akifanya harusi na bibi yake, ndio huyu hapo, wako Uganda. Shika kwende kwende, ni usiku. Koroboi, kwende ni usiku.
Tumshukuru Okuto ametufikisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Chapeni mkono.
Wao wanaita Mungu kuboto, Yesu anaitwa kunecha. Kama uko na kunecha, shauri yako. Yeye anasema lugha yake.
Chapa mkono tumshukuru. Okutete, okutete, okutete Yesu. Okutete, okutete, okutete Yesu. Okuto, okuto, okuto Yesu.
Twende.
Nashukuru mami.
Ati bibi ya profesa alisema ati mimi nifanye, ati sieleweki.
Nashukuru.
Napenda sipenda, amerudi kwa mtu ameeleweka hapa hapana.
Mami, nashukuru kwanza ni wokovu. Kisha Mungu.
Kwao nilienda nikakuta wanauza ndizi na huko hakuna kitu, wako uchi ile walizaliwa. Na nchi imejaa kwa kitu yake. Akaniambia unaangalia nini? Wewe angalia biashara hii, inakula vitu ya Mungu. Sisi ni kitu ya Mungu, tuwezi funika. Tunafurahia yote iko kwa soko. Ndio nikawatambua, nikawapatia nguo, nikawaambia ifunikwe. Ndio sasa area yote nikaokoa, ndio wakavaa nguo, nikajengea.
Asante mami. Asante. Asante mami. Asante mami. Mami uendelee. Mami uendelee. Wokovu ni kitu ya maana. Shamba inafuata kwa sababu ya maombi ya mami. Yote ile niko naye ni maombi ya mami. Kunijulisha wokovu. Asante mami. Mami uendelee. Mami uendelee.
Yeah.
Hiyo kwa yako. Akuli hiyo kwa yako mtani. Mami, ule atakuchezea mami.
Ufe.
Topia.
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 Yerusalemu kichezea tu kikomewa na hiyo huko. Haya, tupite macho. Hakuna kukesha. Tukienda Munandi. Bila Yesu ningepotea. Munandi amekataa kupita.
Haki mami, ile ulinitambua 91 imefanyika hii mwaka mwezi wa 5. Kwanza uliniambia niliolewa Kabarasi. Mimi ni Sabaot wa Mount Elgon. Nikapatana na Baba Sinaida kwa maombi yako.
Nikasimama miaka 25.
5 mami. Na ukaniambia usiende kwa hiyo boma kama niko na mimba. Walikuwa wamekatalia shamba mami. Ule alikuwa amekatalia akatoka Mombasa akifika vile nilichukua mimi sijui mami. Sasa hii mwaka jana baba mko akakufa, wakakuja matanga. Mama mko akakufa mwezi wa 10. Wakajitangaza wenyewe, kujeni shamba muuze nunue mali mnataka. Na uliniambia hivyo mami 1991.
Shamba ndio ilikuwa inafanya usizae.
Mami.
Nikakwambia utaenda na watoto kama wamezaa na wamemaliza shule na umepewa shamba.
Ndio mami. Mami. Ndio mami. Asante. Amwe kongoi betutab rauni. Kianyo Jerusalem.
Pesa Brown ni mtu.
Kibendi Jerusalem, kibendi, haleluya, kibendi Jerusalem, kibendi kota baba. Kongoi mami. Tastai.
Wewe saidia mimi kucheka. Pita haraka, mimi naongea. Naongea kesho. Kesho.
Yeah. Wamama nimewalindia watoto, watoto wamepigwa marisasi, watoto wameharibika. Ona vile nimelea watoto wenyu, madigrii ndio zinaongea. Heri ukali kali ya faida. Degree
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena.
nipe volume hapo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkisii kutoka Keroka. Mami amenisomesha, niko na degree 2, diploma 3. Nashukuru mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Machakos. Mami amenisomesha kwa degree 2 diploma 1.
Kwa jambazi ulikuwa unaosha pisto.
Mami, nilikuwa jambazi, nilikuwa naosha AK47 na pistol mami.
Nilipiga nikapeleka shule, kaambia mwalimu asemwangi ni headmaster na kumba nasoma. Hey.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Adui wa Jerusalem washindwe. Adui wa Devina Mose washindwe. Adui wa watoto wa mami washindwe.
Sema Baraka, Baraka na kuangalia, anasema unasema tu Tevino mtaki. Sikitinda mimba ndio hii na miujiza. Uliwaona wote wawili wakati walikuja. Sasa huyu ndiye amekuja. Huyo ndio watoto wangu wa kitinda mimba ni wawili. Nenda pale watu wanakujui. Mpaka wanajifunza kucheza. Wanajifunza kucheza, wanaenda na wao wanaenda kama panya. Sasa ukisema ukiwacha yeye, anaona tu basi mimi ni shetani. Haya, rudia sasa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Adui wa Devi Mose na Baraka washindwe. Adui wa watoto wa mami washindwe. Adui wa Jerusalem washindwe. Uendelee mami wetu, uendelee. Uendelee mami wetu, uendelee.
Uendelee na kuponya wengi. Uendelee, usijali ya dunia. Mungu Muumba ndio mwokozi wako.
Mimi ni mtoto wa mami Mturkana, na mnavyojua Turkana hatuvai nguo. Sasa nimevaa mavazi ya mami. Nashukuru Mungu wa mami.
Kusomesa
Mami amenisomesha, mimi ni mwalimu na bado naendelea kusoma. Mami uendelee.
degree ngapi?
Degree 3, diploma 3, PhD, masters. Mami uendelee. Nashukuru mami. Asante mami, area yote ukaisomesha, umetuokoa sisi wote, umetuvisha manguo, umetuonyesha kujenga, tumenunua mashamba. Mami uendelee.
Uendelee na kuponya wengi. Uendelee, usijali ya dunia. Mungu Muumba ndio mwokozi wako. Nilienda kwao, nikakuta ni ng'ombe wanachunga uchi. Nikasema Yesu nitatangaza Injili. Nikachapa, nikachukua area yote. Sasa huyu ndio nilifanya huko, ndiye anaita wote akifunga, anaita wote, nafundisha. Angalia Turkana kuwa na degree ngapi? Come my son. Degree
Degree 3, diploma 2, PhD na masters. Asante mami.
Kama siyo Yesu ningepotea. Waturkana. Wewe na mimi. Sana na mimi. Hallelujah. Thank you my son. Sasa kuna Uturukana hapo. Sasa ni wa mami original.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Narudisha ng'ombe wa mami shukurani kwa degree 2 diploma 2. Asante mami.
Mama yake alifukuzwa kwa Bwana, Sauli anaanguka kifafa. Nikachukua watoto akakataa, mtoto ataanguka huko kifafa. Nikachukua mtoto mama, nikalinda, mama kapona kifafa. Mtoto alirudi, walirudi kwa baba yao juzi. Mmepewa shamba eka ngapi?
Ndio mami. Eka 5 mami.
Mama iko
Ako mami.
kifafa ilienda, nini mzuri.
Ilienda kitambo mami. Ndio mami.
Arabura Yesu Thank you. Utanisahau?
Hapana mami.
Nikakuita nani?
Kaniita boss mami. Doria mami.
Nikamuita nickname Oria. Na ni Oria. Baba yake ni Oria. Na mtoto ni Oria. Na ni Oria Mjerusalemu. Na amesomeshwa, amerudi kwa baba. Na amepewa, mami amesema mpaka Oria. Ni Oria Walalo huyu. Walalo welcome. Walalo degree.
Asante mami. Degree mbili, diploma tatu mami.
Unasikia na mpaka najenga maboma ya Oria. Oria alikuja kaona he. Kumbe Kenya inaweza fanya hivi. Oria ananiheshimu mara saba. Welcome my son. Sasa wewe ni Oria Mjerusalemu. Unaweza kujiita Somalia sasa?
Hapana mami.
Wewe ni Oria kweli Somalia. Lakini tukirudi pande wewe ni Mjerusalemu original Oria. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Keroka. Mami amenisomesha niko degree mbili, diploma moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Busa Union. Mami amenisomesha, niko na degree mbili, diploma mbili na akapeleka dada yangu kazi. Asante.
Thank you. Nikawasomesha wote mpaka kapeleka kazi.
Bwana asifiwe. Sawa.
Naenda kando.
Naenda kando. Hatuwezi
Usienda.
Siwezi.
Usiangusha mimi.
Siwezi mama.
Let down.
Wewe ndio mama yetu.
Very happy.
Asante mama. Bwana asifiwe watoto wa mama. Bwana asifiwe tena. Tunamshukuru mami kwa kutulinda, kutulisha na kutusomesha na bado anatulisha. Mami, mimi ni Maragoli kutoka Chavakali kwa degree 2 diploma 2. Asante.
Nimewalinda boma yao yote, walikuwa wanachekelewa ati kwao walipotelea Nairobi, hawana samba, hawana nini. Kaambia mtoto nyamaza tu, utaenda kule na madigrii watashangaa. Hata kama hukusomeshwa mtoto na uko hapa na unachekelewa mlipotelea Nairobi, shika Mungu wa mami kwa mkono. Nikishika tu wewe hivi na Mungu wangu watashangaa, watakupigia magoti. Thank you. Welcome.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Narudishia Mungu wa mami shukrani, mahali ametoa mami ni mbali mami. Mimi ndio mami.
Ndio toe hiyo tulete.
Mimi mtoto Mkisii kutoka Keroka mami. Degree 2 diploma 2 mami. Asante.
Usinilete down, kumbuka kule niliwatoa.
Ndio mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Maadui wa mami washindwe. Maadui wa watoto wa mami washindwe. Maadui wetu washindwe. Mimi Mria kutoka Mumias mami. Umetumia shamba na mpaka sasa tumetulia sasa.
Huyo ni mtoto wangu wa boma langu la Ruai, shamba langu la Ruai. Kuja baba yake ndiye analinda. Nilimrokota Ngong kwa uchokora ile ya magunia, nikachukua watoto wote. Watoto walikuwa wamefika miaka 15, hawasomi, wamekuwa farara. Nikamchukua nikampeleka Ruai kwa boma, nikamlinda, nikanunua shamba, nikasomesha watoto. Huyu amesaliwa kwa boma yangu na yuko wamesaliwa wangapi kwa boma yangu?
Wawili mami.
Sinaida na wewe. Nimesomesha wote, wamemaliza university, wanafaa wale nimepeleka kazi, huyu ndio sijapeleka, lakini hivi karibuni nitaenda. Kama si Yesu basi ungeenda wapi? Sasa baba yako anaheshimika kwao, ati hakusoma,
Kabisa mami. Namheshimu sana mami.
wanamuogopa.
Kabisa.
Shamba nimenunua eka 30, 35. Wamemuogopa chokora wa dunia. Amerudi na watoto wa maombi. Mwana sungula pale marenga tuone. Ebuzi kama si Yesu ningepotea. Mtoto wa mfanyakazi wako hivi akicheza hivi si yako na Pesa. Nikamwambia mtasiti kwa hii shamba bila wasiwasi, wakilima wanapatanga gunia 800. Kwa zinachukuanga
Hapana mami.
na ng'ombe nachukuanga, nawambianga uza ile mnataka paka, na nimewalea.
Hapana mami. Ndio mami.
Nikisema waende nyumbani, boss anasema mami, tutawawa kwa vile tulikuwa wacha tukae. Wameandika kwa mfanyakazi. Sasa tutakaa mpaka siku ya Saturday na wachunganga, nachukuanga chakula, nachukuanga kuku, kila kitu iko huko, sichukuangi.
Tasema mami. Kabisa mami. Hakuna kitu mami. Hapana mami.
Asante sana mdosi. Nachunga mpaka mtoto wa mfanyakazi. Sheria ni mo? Thank you. Ani nitafika huko. Najua tuko na tamaa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkamba kutoka Machakos. Mami nisomesha niko na degree mbili mami.
Wamama, ona vile nimewalelea watoto.
Bwana asifiwe watu wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Vihiga. Narudishia Mungu wa mami shukrani. Mami umenilea, umenisomesha Mount Kenya University mami, degree mbili, diploma mbili mami. Asante mami.
Huyo nasomesa Mount Kenya University. Wamama, simfurahi pale. Panda ngazi uone. Kama si ya Yesu ningepotea. Sema tulale mtatoka. Tunafunga keti, naweka pale lori, mnalala. Napika kitheri iko kwa jiko saa hii. Mnakula, mnashiba, mnaenda kesho mnakutana na vitu vingine. Angalia vile wamefurahi. Simama.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Adui wa mami wote wapate kushindwa. Watoto wa mami wasifiwe. Mimi mtoto wa mami Mjaluo. Mami amenisomesha, niko na degree moja, nika graduate mami, nikapata kazi, nashukuru yote mami.
Ako na degree moja, diploma moja. Aligraduate nikaona atachelewa asomange ke Mount Kenya University. Nini? Mount Kenya University. Nikaona nipeleke kazi. Asomange akifanya kazi. Kam ni mapacha na ule mama alikuwa amefukuzwa azai. Nikaambia huyo mwanaume nihurumie tu, nipe hii mwezi. Mungu ananiambia bibi yako atapata mimba kwa miaka 39, atapata mimba ya ndume mbili zitafanana. Bwana akasikia akarudisha mama, hizo ndume zikapatikana. Mama naye nikapeleka shule apige huko chakula tena, nikapeleka nikaingiza kwa kusomesa. Sasa mama ni head mistress, mtu wa standard 6 amekuwa head mistress sasa.
Kweli kabisa mami, nashukuru sana, Mungu akubariki.
Koroga lugha nisikie.
Nyasaye mondo ogwedhi mami marwa in mon kodi.
Simama. Huyo nasomesa university ya
Masai Mara mami.
huyo akiiva utapiga huyu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Maadui wa mami wote wapate kushindwa.
Degree.
Digrii moja, diploma moja mami. Na bado naendelea na masomo Masai Mara University na degree mami. Asante sana.
Kama si Yesu tungepotea, kama si Yesu tungepotea. Mami omba waokolewe, mami omba wote wapone, mami omba waokolewe. Kazi yangu ni mbaya, ukitaka kunitusi tusi, ukitaka kuninyonga nyonga. Naenda na kazi mzuri, tena nimebeba maua ya kurudishia Mungu shukurani, naye Mungu kufurahi. Naitwa changanya changanya bila wasiwasi. Ile boma ilikuwa ya tasa imejaa ndume. Sasa ile boma Imeingia hizo ndume na kuna wanyuma tena ni ma director. Thank you. Mtanileti down mwende kwa umalaya.
Hapana mami. Hapana mami, bali umetutoa mami. Nyumbani kila mtu alikuwa anasema mami anaenda kuomba Rwanda na kuna makanisa mingi hapa. Lakini saa hii Mungu wa mami, kila mtu amemheshimu mami nyumbani, hata hakuna mwenye anamuuliza.
Wajaluo alikuwa anasema makichwa rachi. Oji Rwanda moja na makanisa iko hapa. Anaenda nini Rwanda kwa Waluhya? Wane vile waliona nimeswaka kazi pale. Wanyuma wanafuata hao ni madirector. Wenyewe. Ai, Nyasaye tuyo titi. Nyasaye mami. Nyasaye wa mami. Kaeni bila wasiwasi. Tulifika. Anasema hiyo isaidiwe kwa mshahara yake, nimempeleka soma akifanya kazi. Shika. Haleluya. Nafunga sasa. Kitabu isomwe twende. Kuna mtu atawaguza, ule ataguza kufe vile Herode atakufa. Tukutane Mungu akitujalia kesho. Tufungulie kuzaliwa kwa Yesu. Bane. Unaangalia digrii zako. Utatoa kesho. Engineer kesho. Bible. Soma Bible. Na ule mtoto alikuwa hapa wapi? Lete Bible. Najua ile tumesoma. Nako sawa. Kabla hajasoma nipe kibeti yangu. Nani alikuwa na kibeti yangu? Nipe. Nitolee pesa ndani. Fungua, angalia, tusome mstari mmoja tu. Kuna kitu kitamguza. Utaguza kufe. Majambazi muokoke. Siku ya hii ya leo na ya kesho ndio Mungu amewapatia. Mkikataa kuokoka, Januari mnaona mochari. Manake hakuna kile kina mwisho. Wachaneni kule mlitoka, Mungu wa ujambazi alikufa. Sasa ule hapo ni Mungu wa Abednego, Shadraka, Danieli. Okokeni. Kama mtakataa Mungu wenu wa ujambazi yako wapi? Anaitwa nani? Toka huko. Mungu ni huyu. Usipeleke maisha yako kwa sanduku haraka haraka. Toka huko. Anakuona. Bibi ya profesa, tutamaliza mambo yako kesho, tukuombee, tukwambie vile Mungu atafanya nyumba yako. Sauli, vile Mungu ananiambia wewe sikuniambia. Mimi Mungu wangu aliniambia utakuja. Manake ulitupa boma, wewe mkijana ni mmoja tu, si wawili. Mwanamke ungeshika tu ile boma pamoja na wasichana wale wamewachwa, na ushike usimame kama mwanamke, na ulinde ile boma, ukaifarakanisha, ukaenda kwenye kujenga, watoto taki wakuje kanisa, bwana unamharakisha. Angalia sasa, angalia mtoto wa mami. Sasa hata hujanieleza bwana yako ako wapi, kwa nini umekuja peke yako? Lakini mimi Mungu wangu ananiambia, na vile ananiambia, mimi najua ukirudi tu kwa laini, bwana yako atarudi kwa laini. Sauli, pengine ni wewe ulimpinga sikuje kanisa, haonekanangi hapa. Wasichana waonekanangi. Kama uliwapatia mastress waliona maombi, hakuna. Sasa kwenda simame kama mwanamke, nataka ukuje kesho. Ndio sasa utuelezee kile unataka. Kwa maana ukiona umekuja kuna kisababu. Huwezi kuja bila kisababu. Pesa zimekataa kuongea, manyumba zile umejenga zimekataa, ni Yesu ataongea. Na kwa vile Yesu ataongea, fata ule ataongea, fata ule atakulinda. Umalaya umefanya, umeenda saluni, umeenda nini, hakuna kitu. Ni mami tu ule alikuona na akakupatia mali hii yote. Mungu wake hajakufa. Nane 300 300 nitawapatia Sauli kesho, ndio nataka nione Yesu hajazaliwa. Na hata nimejaribu, hakuna vile nawafanyianga, hakuna mhubiri anapatia watu pesa. Mhubiri ndiye anapewa. Sasa 300 300 atakuwa pesa ngapi? 200 na 400, mia ngapi? 300 300.
Lipe nyumba. Kaa hapo ungoje na kuja. Hiyo ni mimi nalisha makanisa yo. Sikuangi na ukabila. Unajua dini ile dini wanakaa kwa barabara namna hii. Ndio mimi yote ni ya Mungu. Mimi siwezi kagua. Yesu alisema tu sijijui. Yeye anajua. Namjua na yeye ananijua. Kwa hivyo mpaka nilinde wengine. Bila alinilinda bila kunijua, hata wewe nitakulinda bila kujua. Shika. Imetosha? Huyo alipata ajali ni Mjaluo kutoka sijui wapi. Mimi namnunulianga madawa. Wewe hiyo microphone inaongea ama hapana? Mia ngapi? 300? 300. Ndio hiyo watoto wa mwenyewe. Pitia hapo. Pitia pale. Ndio hiyo. 300 hapo. Mia ngapi hiyo? Aende hesabu. Hii inashindanga mimi kwa hesabu. Kwaya, kamata hiyo wimbo. Mbona hujatoa shukrani? Hujatoa shukrani, hujatoa pesa. Hujatoa shukrani, shika hiyo. Soma baba. Shika hiyo tupelekee huyo wa baba. Ndiye analinda madawa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Shukrani kwa mami na Mungu wa mami. Ametulinda hadi kufikia siku ya leo. Maadui wa mami wapate washindwe. Maadui wa Yerusalemu washindwe. Kwa imani nasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 15 kuanzia mstari wa 9. Nitasoma. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami niliwapenda ninyi. Kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu.
Vile Yesu anasema, vile Yesu baba yake Mungu alimpenda, akampeana mpaka kwa mwana mwali anaenda kuzaliwa. Anasema hata yeye atakaa na nyinyi, atawapenda na muendeni kwa miendo zake, kwa upendo wake, mtaishi na amani, mtaishi na furaha, mtaishi kwa uzima. Mungu abariki maandiko na mkae kwa amani. Vile amesema, msiende kwa wizi, msiende kwa ukabila. Anasema naye vile anazaliwa ataishi na nyinyi vile Mungu akanampenda na atawalinda vile alilindwa, na hakuna kitu utakosa, atakupatia. Ni 2,000. Ni elfu ngapi? 2. Wewe mkubwa wa Elija, huyu ni pastor wa Elija huyu. Sikia hii, shika hii mnyororo. Mkubwa wa Elija, una magonjwa umeambukiza mabibi ya siku yako, usiendelee kuambukiza, unasikia? Na kuwekelea urongo. Usiendelee kuambukiza. 2, 3, 4. Pastor nakuanga na mama Sembuli 5. Hii ni 1,000.
Na 500. Mnunulie huyu mtoto kitu aende apone. Shika. Si ameshika. Unaona ameshika? Anaangalia anasema na huyu amenipa hii. Ni nini hiyo? Rokote. Rokota ni pesa. Uende ununue mkate. Rokota yote haraka. Hebu fanya haraka. Rokota ukikupatia. Rokota haraka. Uende ununue mkate, nyama. Wacha nikurokotee. Shika. Shika sasa, enda ununue nyama. Shika vizuri. Shika. Usiogope. Anafikiri nitamnyang'anya tena. Shika sasa uende ununue nyama, patia. Anasema muendeni, atawapenda vile Mungu alimpenda, ataishi na nyinyi vile Mungu anaishi na yeye, kifo kitaenda.